Pengine inaweza kawa ni habari mpya kwetu sisi kusikia mataifa tofauti tofauti kukiwa na kesi za wizi mdogo mdogo, yani vibaka. Umeelewa eh?
Vibaka.
Tushazoea Tanzania kuona watu wakiibiwa hela ndogo ndogo mifukoni, especially maeneo kama Kariakoo, maeneo kama Magomeni kwa hapa Dar es Salaam, ni sehemu ambazo zinasifika sana, Tandale kwa wapiga finga ama wakaba roba za mbao zile.
Magomeni, Tandale huko. Roba za mbao hatari.
Ehe. Sasa kusikia matukio kama haya yakitokea kwa mtu kupigwa, kuibiwa hela ndogo mfukoni kwa mataifa mengine, kwa sisi wa Tanzania inaweza kuwa ni habari ngeni, kwa sababu pengine ya ugeni wa mataifa kama hayo, hatuna experience kubwa ya kutosha kuhusiana na wizi huu kama upo kwenye mataifa hayo.
Jipya. Jipya. Ya, ni kweli.
Sasa Faiza leo bwana ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram kuelezea kwamba kapigwa ndole, kapigwa finga China.
Na Wachina au mbongo mwenzake huyo.
Ehe. I don't know man.
Maana unajua kule China tuko wengi sana wabongo pia.
Umeona? Inaweza aha.
Tunafanya mishe kama hizo. Sasa usikute labda kuna mbongo alishamuona akamvizia pia.
Yeah.
Lakini pia inawezekana pia ni Mchina.
Mchina. Sasa ndio maana yeye mwenyewe akasema, anasema hakutegemea kwa sababu mara kibao unafahamu Faiza amekuwa akienda sana China, unaelewa eh? So mara ya kwanza kwa Faiza kuelekea China. Amekuwa ni mtu wa kwenda kujumua mizigo, akirudi hapa anauza na vitu vingine kama hivyo. Sasa alichokiposti kwanza kaandika, da, nimeibiwa dola 200 masokoni.
Okay. Okay.
Akaweka emoji za kulia. Akamalizia kusema hii inaitwa welcome back to China.
Sasa sana kama 400,000 hiyo
Kama 400,000 na ushare ya bongo hiyo.
Ya kibongo. Yaani hapa navuta picha na waza the way huyo Mchina alivyokuwa anavizia hiyo pesa ya Faiza. Sio ametumia many system gani, kwa sarakasi au kwa nini? Maana mimi ninavyojua China ni wazuri kwenye kupigana nio martial art kama hizo, ma kung fu, makarate na vitu kama hivyo.
Oh, yeah.
So nawaza the way huyo Mchina alivyokuwa anaivizia hiyo pesa ya Faiza mpaka Faiza mwenyewe hajajua. Maana inavyoonekana hapo pengine Faiza alitamaki tu hakuna pesa.
Yeah, sijajua ilitumika mbinu gani, so maybe tukikutana na Faiza atatusimulia hii story.
Mbinu gani?
Of course inafurahisha ingawa inaliza, lakini ni ya kufurahisha ama kujifunza, au sio?
Yeah, ni kweli. Lakini mzee sio mchezo kwa usawa huu.
Yeah, so kwa nyinyi ambao mko nje ya Tanzania pengine tuambieni huko kwenu vipi, kwenye nchi uliopo, Oman, Australia, China, ambao mko China mnatufuatilia, nchi tofauti tofauti duniani, tuambieni wizi ama vibaka ukoje, hali ikoje kwenye mataifa yenu.
Finger. Yeah.
Share hapo kwenye sehemu ya comments, na kama una experience pengine ushawahi kuibiwa utuambie, itakuwa ni poa zaidi. Lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.
Kwa taarifa nyingi zaidi.